Vigogo Yanga wafanya kikao kizito. Uongozi wa Yanga chini ya rais wa timu hiyo Engineer Hersi Said hatimaye wamefanya kikao cha kwanza cha kamati tendaji kwa mwaka huu 2024. Kikao hicho kilifanyika jijini Dodoma ambapo viongozi wa Yanga mapema wiki hii walikuwa na jambo lao pia pamoja na wabunge ambao walifanikiwa kucheza mchezo wa kirafiki wakiwa huko. Kikao hicho kilihudhuriwa na wajumbe wote wa kamati tendaji ambao ni Alex Ngai, Monero Said, Rogers Gumbo, Saif Gulamali, mtendaji mkuu wa timu hiyo yaani CEO Andre Mtine na rais wa timu hiyo Engineer Hersi Said pamoja na makamu wake Arafati Haji. Taarifa za ndani juu ya kikao ambacho kimefanyika kikiwa kinahusu maendeleo kijumla. Taarifa za ndani juu ya kikao ambacho kimefanyika kilikuwa kinahusu maendeleo kiujumla ya timu hiyo, mipango ya jumla ya timu kwa msimu huo, lakini kuhusiana na uboreshwaji wa miundombinu ya timu ikiwemo utekelezaji wa ahadi ya ujenzi wa uwanja pamoja na usajili wa wanachama wa timu hiyo. Yanga tupo kamili gado. Uongozi wa Yanga umeweka wazi kuwa upo kamili gado kwa ajili ya kuwapa burudani mashabiki wa timu hiyo kwenye mechi za ushindani kitaifa na kimataifa. Chini ya kocha mkuu Miguel Gamondi, Yanga baada ya kucheza mechi 11 za ligi ilipata ushindi katika mechi 10 na kupoteza mchezo mmoja. Ipo wazi kwamba katika timu zilizopo tatu bora kuanzia Azam FC inayoongoza ligi na Simba iliyo nafasi ya tatu kwenye mzunguko wa kwanza, zote zilifungwa na Yanga msimu 2023-24. Ofisa habari wa Yanga Ally Kamwe amesema kuwa wapo kamili gado kwa ajili ya kuendelea kupata matokeo kwenye mechi zote watakazocheza. Nikinukuu anasema hivi: kuendelea kuwapa burudani mashabiki wa Yanga, hilo kwetu ni jambo la msingi, na ukichagua kuwa Yanga maana yake umechagua burudani. Tupo kamili gado kuendelea kufanya kweli kitaifa na kimataifa. Wachezaji wapo tayari na furaha yao ni kuona timu inapata matokeo. Muda wa maandalizi upo na ligi itakaporejea nasi tutakuwa imara. Mashabiki wazidi kuwa pamoja nasi kila wakati, amesema Ally Kamwe. Nikusihi sana mtazamaji kuendelea kutufuatilia kupitia Spotika Online TV. Lakini kwa wewe ambaye hujasubscribe na subiri nini? Unachotaka kufanya ni rahisi tu, bonyeza alama iliyoandikwa subscribe hapo chini ya video yako hapo, kisha like, share pamoja na kucomment. Kwa wewe ambaye umefanya hivyo umetisha kinoma noma.